Okay. So nataka kupata stori yako mimi na msikilizaji, namna ambavyo ukaamua sasa kuona kwamba hapana, ninataka kuyasitisha haya maisha ambayo ninaishi huku nje ya ule utaratibu wa kimungu na kumpa Yesu maisha yangu. Nini hasa kilitokea ukaamua kuacha na kuamua? Nini kilitokea hapo katikati?
Kubwa zaidi naweza sema ni mengi, lakini kubwa zaidi ni familia.
Mm. Okay.
Hili ni la kwanza, na la pili ni kwamba ni maisha niliyoishi ndani ya familia yangu.
Mhm. Mm.
Napoongelea familia yangu naongelea mke wangu na watoto wangu.
Okay.
Yeah.
Okay. Ndio hiyo ndio ilikufanya zaidi.
Hii ni kubwa, lakini ya pili pia ni maisha, kwamba kila nilichokuwa nikikifanya
Mhm. Mm.
kinafeli, kila nilichokuwa nikikifanya kinafeli.
Mhm.
Na hata baada ya kukaa mbali na lile tatizo nilokuwa nalo ndani ya nyumba yangu, lakini bado mambo yakawa vile vile.
Yeah. Mm. Mm. Mhm.
Nikakaa nikajifikiria, mimi nimetoka wapi?
Mm.
Mimi ni nani?
Yeah. Yeah. Mhm.
Nimetoka wapi na nakoelekea ni wapi?
Mm.
Mbona kama nakoelekea sio?
Mhm.
Emu acha, bila hata kushauriwa, bila kufanya chochote.
Mm. Okay.
Nikajikuta tu Roho Mtakatifu ananiongoza bila kufanya chochote.
Mm. Okay. Okay.
Nikajikuta nasema huu wimbo naenda kurekodi Bongo Flava. Nilipata ofa Tongwe Record ya kwenda kurekodi wimbo.
Mm. Mhm. Mm.
Nikaenda kufanya wimbo studio kubwa sana ile, nikafanya wimbo pale, lakini nikasema huu wimbo ni wa mwisho kwangu, kwa kuwa ni ofa, acha niufanye.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mhm.
Sihitaji tena kufanya nyimbo za design hii, na sasa hivi haya mambo basi tena, hebu acha nimkabidhi Mungu maisha yangu ahangaike nayo, mimi natosha.
Mm. Yeah. Mhm. Mm.
Kweli nikafanya nyimbo ya kwanza. Hii Shetani Apisha sio nyimbo ya kwanza. Nyimbo ya kwanza ipo inaitwa Tubu.
Ah, okay.
Kwa maana nilitubu
Okay. Kabla ya Okay.
kabla ya tukio la kutubu. Kwa hiyo nikatubu kwenye nyimbo yangu mimi mwenyewe, japo niliimba na watu wengine, lakini tulitubu.
Mhm. Mm. Mhm.
Baada ya hapo watu walipenda nilichokifanya kwenye wimbo, walipenda sana.
Mm.
Mpaka wenzangu wakawa wananiambia twende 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 fanya hivi.
Mhm.
Walipenda mno. Wakaniambia ndugu yangu, hemu acha huko.
Mm.
Lakini kumbe wakati wananiambia nitoke huku, mimi tayari nishasema wimbo ambao nimerekodi huku ni wa mwisho.
Mm. Okay. Okay.
Tayari nilikuwa nishafikiria kubadilika.
Mm.
Yaani nilikuwa nishatengeneza njia hiyo ya kubadilika.
Mm.
Pia namshukuru jamaa mmoja, ni mdogo wangu, ni mtu wangu wa karibu sana, anaitwa Ladislaus Milanzi, ni mkurugenzi wa Gospel Media.
Mm. Yeah.
Huyu ni kijana ambaye niko naye muda mrefu sana toka akiwa shule mpaka leo hii niko naye.
Mhm. Okay.
Alijitahidi sana kunipanga toka nikiwa na familia mpaka tunakuwa.
Mm. Mhm.
Alijitahidi sana, brother, toka huko, hebu niangalie mwenzako nimeshatoka, sasa niko huku.
Mm. Mhm. Yeah.
Nikamwambia mdogo wangu, haya mambo hayahitaji kushauriwa.
Yeah.
Nilichomwambia tu ni kwamba hayahitaji ushauri.
Kushauriwa. Mm.
Najua kila kitu ninachokiongea, ila haya mambo hayahitaji ushauri.
Mm.
Haya mambo yanahitaji mtu mwenyewe aone.
Mhm. Yeah. Mm.
Kipindi hicho naongea mimi tayari moyoni nilipo.
Okay.
Lakini
Tayari umesikia sauti.
kama vile tuseme muda tu.
Aha.
Labda wakati ulikuwa haujafika. Lakini wakati ulipofika mimi mwenyewe tu nilisema inatosha.
Okay. Inatosha sasa. Mm. Mm.
Inatosha.
Okay.
Nikaingia nikafanya wimbo wa Tubu. Baada ya hapo nikajikuta tunafanya wimbo Shetani Pisha kuelezea story yangu.
Mm.
Japo sio story yangu, lakini story ya maisha yangu mapya. Kwamba natakiwa nitoke huko gizani niingie mwangani.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo wimbo sio wangu tu, bali ni wao pia na wao wanaosikiliza.
Mm. Okay. Yes, yes.
Amen.
Mombo, nataka kufahamu pia. So baada ya kuamua Mungu kusaidia kubadilisha maisha yako na kuanza kumtumikia Mungu, unazungumziaje maisha mapya ya wokovu?
Amen.
Yani kwa mtu ambaye anakusikiliza saizi hapa, maisha mapya ambayo unaishi yakoje sasa hivi?
Kuna maajabu makubwa.
Mm.
Ni ngumu kuelewa kwa mtu wa kawaida, lakini kuna maajabu makubwa.
Yeah. Mhm.
Hakuna jambo zuri linalofikia tu pap bila changamoto.
Yeah.
Na changamoto zipo za design mbili, kuna za Mungu na kuna za shetani.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo unapopata ile changamoto, kaa ichambue hii imetoka wapi.
Mhm.
Utapata jibu.
Mm.
Ya Mungu ina majibu ya wazi kabisa, ya shetani kidogo inakuwa inakuficha ficha.
Mm. Yeah.
Na inapokuficha ficha pale pale unapata jibu kwamba hii ni ya shetani. Sasa mimi nimeokoka mwaka juzi mwishoni kabisa.
Mhm. Ah, okay.
Sio mkongwe kwenye anga hii kabisa.
Mambo ya wokovu eh. Mhm.
Hata vitabu ni bado sijakana kutengeneza hizo njia.
Mm. Okay.
Naandika tu nyimbo kwa uwezo wangu nilionao.
Mhm.
Yaani mabadiliko nilionao ni makubwa. Sio ya maisha kupendeza kufanya nini, lakini nimefikia hatua naishi sina stress.
Mm. Yeah. Mm. Mhm. Okay.
Naishi yani hata sielewi naishije.
Mm.
Maana hata nikikwambia hapa mimi sina shughuli ninayofanya huwezi amini.
Mm. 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 Mm.
Yaani shughuli ile ya kibinadamu.
Mm.
Kuna agano nililoweka na Mungu kipindi naingia kwenye wokovu.
Okay. Okay.
Pale niko pale na napewa Napewa, yani ndo napewa naongozwa sala ya toba.
Mm. Mm. Mm.
Kuna agano baada ya kutoka hapo, kuna agano niliweka na Mungu kwamba sitofanya kazi ya mtu ambaye hana Mungu ndani yake.
Okay. Mhm. Mm. Okay.
Niliweka kabisa agano hilo na mpaka leo sijagusa hicho kitu.
Mm.
Nikaweka agano sitofanya kazi ambayo haihusiani na Mungu.
Mm. Mm. Na Mungu. Mm. Mm.
Naamini kwa Mungu kuna kazi nyingi sana ambazo mimi natakiwa nizifanye tena kwa nguvu zote.
Sana, sana. Kwa nguvu tena. Mm.
Yaani niliweka agano mwenyewe nishangaa tunajikuta naongea hivyo vitu.
Mhm. Mhm.
Yaani nikasema tu mimi namwachia Mungu maisha yangu.
Yeah. Mm.
Watoto wangu walikuwa kwa mama yao, lakini nikashangaa hata ile nguvu ya kuwachukua nikawa nayo.
Mhm. Mm. Okay.
Hapa ninavyoishi naishi na wanangu wawili niko nao na naishi nao vizuri tu.
Okay. Mm.
Yaani kwa kifupi niko hivyo. Yaani na amani tele na wanangu, namshukuru Mungu wameishika ile ipasavyo.
Mm. Imani.
Tena za mtu mpaka wao ndo na baba
Mhm. Mm. Kanisani.
kanisani.
Tuwai.
Yaani pale jirani pale wana kanisa kabisa wamewachukua kwa sababu nao ni waimbaji pia.
Mm. Ah, okay.
Wamewachukua kabisa, yani wenyewe ndio wanaongoza kila kitu pale.
Mhm.
Mimi na niko mbali na ninapoabudu mimi ni mbali kidogo hapa. Kwa hiyo wenyewe naweka pale jirani, saa nyingine tunaenda wote hivi na hivi, mambo yanaenda.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay. Kwanza personally mimi napenda nikupongeze sana kwa uamuzi huu mzuri ambao umeufanya.
Amina. Amen.
Ni uamuzi mzuri ambao utakuletea matokeo makubwa mazuri sana kwenye maisha yako.
Naamini.
Yaani kila kijana ambaye alifanya maamuzi mazuri haya ya kumpokea Yesu hawezi kujuta.
Amina.
Hawezi kujuta kabisa.
Amina.
Hawezi kujuta, hawezi kujuta. Kwa kijana ambaye anakusikiliza sasa hizi, ambaye yeye anaona kwamba kuokoka ni ushamba kabisa, yaani anaamini kwamba kuokoka ni mpaka uende mbinguni, au sasa sijui kama mbinguni anavyofahamu, lakini anaamini kwamba mpaka uende huko mbinguni, au ukiwa mzee umeshakula bata za kutosha, umekula raha zote, alafu ndio unaokoka. Mzee sasa kule ukishastaafu, ukiwa unakula kile kiinua mgongo, ndio unaokoka ili umalize vizuri.
Ndio.
Huyu kijana mwenye mtazamo kama huu ambaye anakusikiliza, unamwambia nini?
Mimi namwambia anachelewa kwa sababu hata mimi mwenyewe hapo mwenyewe najuta kwamba nilichelewa. Tena nimechelewa sana.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu japo nilichelewa lakini nimewahi. Sasa na yeye huko aliko anachelewa tu, anachelewa, anajicheleweshea neema zake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kila mmoja akaumbwa na neema yake. Sasa yeye anajicheleweshea baraka zake kutoka kwa Mungu. Kwa kweli maisha yaliyoko katika ulimwengu huu ni maisha hatarishi sana.
Mm. Mhm.
Yanataka umakini mkubwa mno.
Mm.
Yaani bila Roho Mtakatifu, bila Mungu kukuongoza, kukusimamia katika shughuli zako, yaani wewe kumpokea yeye akawa msimamizi wa shughuli zako zote,
Mm. Mm. Ni ngumu.
ni ndoto. Yaani hiyo itabaki ni hadithi tu. Mimi mwenyewe nimeyaona.
Mm. Okay.
Nilitoka hapa kabla sijaokoka, nikaenda Mwanza mwaka juzi hiyo hiyo, nikaenda Mwanza.
Mm. Mm. Okay.
Nilivyorudi ndo nikaamua, nilipofika kule yani kwa sababu nia ipo moyoni, nikaingia kwenye kwaya.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm.
Nikasema hapana, hii kitu mimi naitaka.
Mm.
Nikaingia kwenye kwaya nikajumuika, nilifurahiwa sana, nilipendwa sana, lakini nikafikia kipindi naona wenzangu wanapendeza, wanang'aa, bado ule udunia bado unanishika, unanivuta kama umepotea, lakini mimi najiona niko sahihi, lakini kuna vitu vinanivuta.
Mm. Mm. Yeah. Kama unakukamata bado. Mm. Mm. Mhm.
Wenzangu wanakuja mpaka natamani, afu mimi sina kazi, sina nini, wenzangu wanaendesha magari, mpaka mimi nina baraka gani?
Mm. Mm. Yeah.
Ona hivi, nikajikuta nakosa hata ile 100 ya sadaka.
I see.
Naumia, lakini nitafanyeje?
Mm. Yeah.
Roho nyingine ananiambia hapana, yani machangamoto tu.
Mhm.
Hizi ni changamoto tu ambazo Mungu ananipitisha.
Yeah.
Nikaja kupata kazi Buzuruga pale stendi.
Mhm. Mm.
Lakini kazi ni ya usiku.
Okay.
Kwenda kanisani ni shughuli. Unatoka kazini usiku, afu upitilize Jumapili asubuhi kanisani.
Mm. Afu mm.
Afu ile nilikuwa sina mpokezi wa kusema kwamba atanipokea ile siku ili mimi Jumapili niamke kanisani.
Mm. Mm.
Nikawa nashindwa. Lakini pesa nikawa napata.
Mhm. Yeah.
Unaona sasa kitu kilicho, yani Mungu akawa ananionyesha tu vile vitu kwamba naweza nikakuweka sehemu fulani, lakini mwisho wa siku usifanye kitu.
Mm. Mm. Mhm.
Nimekaa pale, ile kazi nikaiangalia, hii kazi kwa kuiangalia tu hii sio kazi.
Mm.
Nafanya tu ili maisha yaende, lakini sio kazi.
Yeah.
Nilipiga hela pale. Nilipata hela ndani ya muda miezi, yani kama mwezi mmoja tu.
Mm.
Nilikuwa na milioni na, yani kama 2 naye.
We. I see.
Nikajiuliza hii kazi mbona ilikuwa ni kazi ya tuseme toilet hizi mambo pale stand pale nilikuwa nasimamia.
Mm. Mm. Okay. Eh.
Ni vitu viko wazi, hatuna haja ya kuficha.
Yeah. Yes.
Stand pale mambo ya toilet nini nilikuwa nasimamia kwa usiku, mchana wako wengine.
Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo ile sasa ikatokea balaa.
Mm.
Rais wetu Magufuli akastopisha ile kulala stand, gari zinyooshe.
Mm. Mm. Yeah.
Kama unakumbuka hicho kipindi.
Mm, yeah, ndio.
Vifungu vikaanza kupungua pale. Kwa kifupi, yani kipato kikaanza kupungua kwa sababu watu hawalali pale.
Eh, kuyumba, yeah.
Ni fyu, wanapita tu.
Wanapita tu ya.
Gari zikija kwenda Bunda, Moshi, nani huko Tarime, Musoma, zinapita tu.
Eh, eh. Mm.
Zinapita tu. Sasa nikasema lakini bado kidogo unapata pata, lakini sio kama mwanzo.
Mambo yakaanza kuwa magumu. Mm. Yeah.
Ikafikia kipindi siku na siku na odi. Tunatakiwa tuhamishwe pale tupelekwe sehemu nyingine.
Mm-mm.
Pale tayari kuna mambo fulani yameshajitokeza pale.
Mm. Yeah.
Mahusiano haya, kuna madada ambao wamepapenda zaidi pale, wakaongea na mabosi, wakawaleta pale, sisi inabidi tuhamishwe tupelekwe huko Kirumba huko kwenye kijisoko kidogo.
Mm. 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 Eh, eh.
Napajua vizuri.
I say.
Pale pale mimi kazi yangu ikaishia, nikasema kule siwezi. Alafu sisi tulikuwa wengi, tulikuwa ni timu kama wanne.
Mm. Okay.
Kule panatakiwa watu wawili tu.
Aya.
Alafu na mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho kuingia kwenye hiyo timu.
Ah ah.
Nikasema Mwanza nakaa kufanya nini tena?
Eh, ikabidi utembee.
Japo ni nyumbani. Nikaangalia na shilingi ngapi.
Mm.
Nikasema Dar es Salaam nafanya nini? Dar es Salaam ni nyumbani zaidi kwa sababu toka 2003 niko hapa.
Mm. Yeah. Ah, okay. Okay.
Ni nyumbani zaidi. Tena miaka niliyokaa hapa ni mingi, inaweza kuwa ni mingi kuliko hata Mwanza.
Eh, ni nyumbani kuliko Mwanza ya.
Umeona?
Mm.
Nikafikiria nafanya nini hapa?
Mm.
Mwaka juzi nikarudi.
Mhm.
Mwezi wa 6 nikarudi hapa. Nimefika hapa, kilichofanya tu nikaamua kupanga chumba.
Mm. Mm.
Vikindu huko.
Mm.
Nyuma kabisa nikarudi nikasema sitaki buguza na mtu.
Yeah. Yeah.
Kila nikifikiria biashara ya kufanya, na ni mkongwe wa biashara na kila kitu na vitu vingi vya kufanya.
Mm. Mm. Okay.
Kiukweli tu katika utafutaji sina uzembe.
Mm. Yeah. Unapambana eh.
Ni mpambaji, sijui ni director, sijui ni vitu vyote ambavyo viko moyoni mwangu, ni yani kinyozi.
Unapambana. Unapambana. Okay. Mm. Mm.
Lakini inafikia kipindi hivyo vitu hauvipati.